Ndoa yoyote mwanamke akifanyiwa mambo mangapi? Matatu, ndoa yake imesalimika. Na usipomfanyia kuna wahuni watamfanyia mke wako, na ndo maradhi alivyo. Mimi simjui Dr. Chris Mauki, huwa ninakuwa impressed, sijui hapa yupo, maana ala, mimi taaluma yangu bado ndogo sana, ni junior psychologist. Lakini mwanamke, jambo la kwanza, na ndo wanaume tumejisahau, na kwa sababu ya muda tu nayataja tu, lakini mimi ukinikuta kwenye dawati langu nikiwa na muda mzuri kabisa umevurugwa, mambo matatu nafundisha kwa masaa matatu, kila jambo sali moja limoja, kinaga unaga ubaga, tufahamiane. Mwanamke anapenda kusifiwa, ndo hulka. Nakishangaa kijana dume kabisa, jibaba zima, shenzi kabisa, kila siku tu. Juzi nilikuwa nina drive pikipiki, mimi usafiri wangu hapa mjini pikipiki, niliona gari fuso pale ukiwa unakatiza kutoka hapa hii njia ya Shimo la Udongo kwenda Kigamboni, imeandikwa hivi: unachokitafuta kwa danga waoni wamekiona kwa mkeo. Unachokitafuta kwa danga waoni wamekiona, msifie mke wako wewe. Jambo la pili nimalizie, ambayo ni tiba kwa ndoa zetu. Nimeambiwa ni kongamano la wanandoa na familia. Nilitamani nione pairs. I cannot see pairs except someone on my right hand side. Hongera sana, lakini nimeambiwa tukiwasimamisha mtasimama, na mimi naye ni vulnerable. Sikujua kama jambo ni zito kiasi hiki, ningembeba wangu, lakini na mbebaji, yapo yaliyonikuta. Kwa mfano leo, unajua hivi tunapeana ushuhuda ili tuelewane vizuri. Mimi na miaka 4 na
Hujamaliza, unapotea boya. La kwanza sifa, la pili maliza kule kwanza.
kwanza, jambo la kwanza nimekwambia anataka kusifiwa. Jambo la pili anataka zawadi. Tena zawadi haina upana wowote, chembe tu ya shilingi 50 tu, ile peremende inaweza ikamfanya mke wako akakuona we ni muhuni, hunjali kwa lolote, kwa sababu huleti peremende ya shilingi 50. Na jambo la tatu, uongo. Mwanamke anataka kuongopewa. Hapo usiponifahamu, ndio maana nakwambia somo hili nafundishwa saa moja, ndio utajua ni namna gani uongo unakuwa unaidumisha ndoa yako. Kweli mke kakutuma uende Kariakoo ulete dera la Msomali, lakini ukiangalia Msomali sasa hivi umesimama 35,000, kidume mfukoni una shilingi ngapi? 6,000. 6,000 au 13,000 inanunua nini? Inanunua kijora cha mama nani? Mama Samia. Kinaitwaje kile maarufu? Eh? Amkijui? Ile nani ya mheshimiwa inaitwaje? Inaitwa Royal Tour, si ndio? Vipo vijora maalum inaitwa vya Mama Samia vya Royal Tour. Sasa unamuongopeaje mke wako? Uongo. Nimekupa tu mfano mdogo. Nenda na hicho kijora, umetumwa kweli la Msomali, usirudi mikono mitupu. Badala yake angaika unavyokwenda tena ule mtandio, beba tu mtandio mmoja tu, mmoja tu wa ule Msomali. Lile gauni mwambie ilikuwa ni nguo moja ya kifahari na ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Akasema sikosi Msomali, nilikuwa nimeweka azma, nimetokea kuja hata na mtandio tena ukiwa umechane, uchane maksudi, kumbe umeamua kunusuru ndoa yako, ulikuwa una 35,000. Nimekupa mfano wa kitu kidogo. Lakini